Niko mbele zako kukushukuru kwa ajili ya wakati huu sasa. Umetangulia kusema nasi neno lako la uzima kwamba tuwe watu wa shukurani, na sasa sisi sote tunawiwa kukushukuru Mungu wetu kwa kutupa serikali nzuri, kwa kutupa nchi ya amani. Tanzania inaitwa kisiwa cha amani. Tanzania inaitwa nchi ya makimbilio, na ndivyo tulivyo, wala hatujajiita hivyo, lakini wanaotuona, wanaotusikia wanapaswa kusema hivyo, kwa sababu ziko nchi nyingi za jirani zimepata uhuru kupitia Tanzania, kwa kuwa tunao viongozi wazuri awamu zote tangu awamu ya kwanza mpaka ya tano. Sasa tunaye Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye umetupa Watanzania kama zawadi yetu, maana tangu ameingia madarakani yamefanyika mambo mengi, kama ulivyomuongoza, kama ulivyomwelekeza, kama ulivyoyaona maono aliyonayo, kama ulivyomkirimia hekima na maarifa, ndivyo alivyosimama mbele zako kama mcha Mungu. Hajawahi kusimama akaacha kusema kwamba kanisa limuombee. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mniombee, maana Mungu ndiye muweza wa yote, na kama amelitambua hilo, anakupenda Yesu, anakupenda Mungu. Nami ninaomba baraka zako ziwe juu yake, na baraka iliyozidi uponyaji haipo. Mpe afya njema ili afurahie madaraka aliyopewa na wewe mwenyewe, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwako. Na kwa kuwa Bwana umempa madaraka hayo kwa kipindi cha miaka 10, ninaamini ya kwamba itafika hiyo 10, maana hayo ndio maombi na kiu ya Watanzania wote. Chaguzi zitapita, lakini wewe mwenyewe umesimama upande wake, maana yeye anakutegemea wewe na familia yake na viongozi wote wanaomsaidia. Ninawaweka mikononi mwako pamoja na makamu wa rais, pamoja na waziri mkuu, wote kwa majina yao. Mungu, naomba unijibu, uwaguse kwa mkono wako mwenyewe asubuhi ya leo, wasikie bubujiko la uzima linatembea ndani mwao. Watajiuliza ni nini hii, lakini majibu ndio hayo kwamba Bwana umenisikia, umewagusa, umeponya afya zao, umewapa hekima, umewapa maarifa, wajue namna kutuongoza, tukae kwa amani na utulivu. Tafsiri yake hata bunge letu tukufu, hata vyombo vyetu vya sheria, vyombo vyetu vya ulinzi, muda usingetosha kutaja kila mtu, lakini itoshe kwamba Mungu wote umewaweka wewe madarakani. Baba, tunasema asante kwa kutusikiliza, asante kwa kutujibu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kama unampenda Yesu kweli, naomba useme amina kubwa, ndugu yangu. Hata makofi sijaona kama ametosha kwa ajili ya Mungu. Mpe mkono jirani yako, mwambie Tanzania ni nchi nzuri. Mwambie najivunia kuzaliwa Tanzania. Mwambie najivunia kuwa Mwanza. Nimuombe kwa heshima kubwa na taadhima aje azungumze nasi, atupe salamu zake. Hayo makofi, ungesimama hata kusimama na makofi, vigelegele vya wamama sijasikia, miruzi ya wanaume sijasikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mutash mimi namfahamu miaka mingi, na wao ni wazee wametutangulia, wametupokea huku kwenye haya makazi, wamefika wao wametuacha, lakini kila siku ninapokutana naye namwambia, mbona unazidi kuwa kijana na sisi tunazidi kuzeeka, kuna nini? Kila siku ananiambia ni baraka za Mungu tu. Yeye anasema alichagua fungu jema, na mimi hilo naamini kweli. Mimi nina wastaafu wengi, siwasemi wengine, lakini kila anapotokea napokutana naye waga ni baraka tu.
Siku hata juzi alikuja ofisini kwangu akanikuta na watu, akasema nimekuja tu kuwaombea, wala sina chochote, mimi nina safari zangu zingine. Lakini wakati mwingine ukiona mwingine kafungua mlango, unajua hapa tatizo hapa. Lakini huyu ukikutana naye unatamani kumkimbilia hata ukimuona mbali. Na mimi nasema baba, leo umezungumza habari ya Msamaria na shukrani. Mimi nafikiri wewe, wote tuna madeni kwa Mungu, lakini wewe deni lako kubwa zaidi.
Amina.
Kwa sababu Mungu amekupendelea katika umri wako huu kukuongoza kwamba uende huku unakokwenda, ni baraka kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tunakuombea sana. Lakini na sisi siku zote tunamshukuru Mungu kwa zawadi na baraka ya kutufanya tuwe ni mtu tunayefahamiana naye na tuko naye karibu. Kwa sababu si msaada tu kanisani, lakini ni msaada sana kwetu. Na mimi niseme, sisemi kwa sababu yuko hapa, kwa sababu watu tuna tabia ya ukimwona mtu usoni unasema, unaogopa kusema kama kuna mabaya. Mimi ningesema, lakini yeye ni msaada. Ni msaada sana. Lakini ametufundisha leo kushukuru kutoka kitabu cha Luka. Na mimi sio mtu wa kukaa na vikaratasi wakati wa ibada, lakini leo ilibidi tu, nimekaa, ilipofika katikati ikabidi nitoe, nichambue chambue vikaratasi nilivyokuwa navyo, nikatumia kimoja kuandika. Ni somo kubwa ambalo wengi hatulifanyi. Lakini mimi namshukuru sana baba kuendesha vile vile maombi kwa nchi yetu na kiongozi wetu mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na Mheshimiwa Rais mwenyewe tokea ameingia madarakani kila siku anasema anaomba tumuombee. Na Mungu alisema pale ambapo kuna wawili au zaidi basi na mimi nipo. Na mimi naamini hapa tulivyo Mungu yupo. Mungu yupo, na alivyotuongoza baba mchungaji, mimi naamini Mungu atajibu. Na tunaona amekuwa akijibu. Lakini rais kila siku anatuambia hakuna linalowezekana kwenye nchi yetu kama hatukumtanguliza Mungu. Tushukuru tumepata rais anayemjua Mungu. Wote sisi ni mashahidi. Kuna maeneo tunaona wako viongozi wana dini, lakini hofu ya Mungu ni ya kawaida tu. Lakini rais wetu ana hofu ya Mungu, anamjua Mungu. Na inawezekana tunafikiri yeye ndio anafanya hii miujiza ya kujenga reli, ya kununua ndege. Manake Mungu anapitisha mambo kupitia watu wake. Tuendelee kumwombea sana kwa ajili ya nchi yetu. Na mimi naamini watoto wetu watafaidi sana huko tunakokwenda. Lakini la pili niseme tu kwamba hapa kuna kazi kubwa sana ya watu kumtafuta Mungu. Na mimi leo, mimi ni Mkristo vile vile, na asubuhi nilikuwa kanisani kwangu huko, padri wetu akatueleza habari ya Zakayo. Tulikuwa nasoma somo la Zakayo. Na kama unavyosema baba mchungaji, masomo mengi watu tunasoma Biblia kama novel, kama vitabu vya hadithi. Watu tujipe muda wa kuielewa Biblia vizuri. Mimi nilikuwa sijui Zakayo, kwa nini Mungu alimfanya Zakayo akapanda kwenye mkuyu. Mimi nilijua kwa sababu alikuwa mfupi tu. Manake nikasema kama kulikuwa na warefu mbele yake, kulikuwa hakuna akili nyingine ni kupanda mkuyu tu ili amuone huyo anayezungumzwa huko. Leo padri akatuambia akasema, hapana, Mungu anatufundisha kwamba ukiwa mfupi, ukiwa mrefu, ukiwa mnene, ukiwa mwembamba, ukiwa mkuu wa mkoa, ukiwa mchungaji, Ukiwa mamalishe, ukiwa polisi, ukiwa nani, ukiwa afisa usalama mstaafu, wewe ndicho Mungu alichokupa hicho, mtafute. Sasa Zakayo alipanda kwenye mkuyu na Mungu akasema huyu ananitafuta. Akamwambia leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Sasa kwenye umati ule wote, na ninajua inawezekana kwa sababu ya ufupi wake hata kwenye jamii alikuwa anadharaulika. Juhudi tunazofanya za kumtafuta Mungu, tunaweza kufika mahali tukadharaulika, lakini Mungu anatuona. Tuendelee kumtafuta Mungu, tumtukuze Mungu, tumshukuru. Anatufanyia mengi. Baba mchungaji kasema hapa, hata kuamka tuna kufika hapa leo ni neema ya Mungu. Kwa hiyo usitafute miujiza, hata kuwa tuna afya hii ulionayo leo ni neema ya Mungu. Tuiombee nchi yetu. Mungu ametujalia amani, ametujalia mapendo. Leo mimi mkuu wa mkoa nakuja hapa, baba mchungaji ananikaribisha hapa madhabahuni. Kwani ni nini zaidi ya Mungu tu kutenda miujiza yake? Sasa unaweza kusema mimi ni mkuu wa mkoa. Kwani tumezika wakuu wa mikoa wangapi? Wangapi wamepata ajali? Wangapi wamepanda madhabahuni? Inawezekana kati ya wachache na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo mimi inawezekana nisimshukuru Mungu kwa mengine yote, nikamshukuru kwa hili tu. Maana nimeona wenzangu mpaka mkurugenzi kaishia hapa. Sasa namuona ananitolea macho, anasema sasa mbona huyu kapandishwa na kale kangazi? Lakini ndio utaratibu wa Mungu tu huo. Na wewe mkurugenzi shukuru tu hata kwa kufika hapa. Mbona wengine wameishia kule? Kwa hiyo mimi nasema jamani, kuja hapa leo nimejihisi kuwa na neema sana na baraka sana. Na mimi ni waahidi siku zote kwa msaada anaonipa dokta, siwezi kupaacha. Kwa sababu ni mtu wa msaada, na kila siku akija ofisini ananihadithia. Juzi alipokuja akaniambia kadi yangu umepata? Nikamwambia nimepata. Akasema njoo bwana. Yeye huwaga haaliki kwa kusukuma sukuma. Anakwambia njoo tu. Namwambia baba, unajua hili ni deni kubwa sana. Matukio karibu mawili nimemwahidi kuja sikutokea. Nikamwambia hili lazima nije. Nikasema lazima nije kwa sababu ananihadithia kila siku, kila tukio ananihadithia. Kwa hiyo leo nimejisikia amani sana kukutana nanyi. Na mjue kwamba mna ndugu zenu, tupo hata kama hamtuoni hapa, lakini mjue kupitia baba mchungaji tuko pamoja nanyi. Kubwa tushirikiane. Maanake huku serikalini sisi tunawaita wananchi, lakini mkifika huku kanisani mnaitwa Wakristu waumini. Sasa kwa sababu nimeshawaona na mimi nifikishe ujumbe, tudumishe amani ya nchi yetu, tudumishe mshikamano. Na Ukristu msingi wake ni ubinadamu. Tuliombee taifa letu, tuwaombee wote, hata wasio Wakristu, tuwaombee wote. Lakini sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe ndugu zangu, tushiriki katika uchaguzi ili tuweze kupata viongozi ambao watatufaa na watakaomuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kusukuma maendeleo ya nchi yetu na kufanya nchi yetu iendelee kuwa salama zaidi. Na mwaka kesho tutakapoingia uchaguzi mkuu, basi tuendelee kuiombea nchi. Uchaguzi mkuu uliopita 2015, makanisa yalifanya sana, makanisa yaliomba sana.
Na mimi nataka kuamini kama kuna mtu mwenye imani haamini kwamba zile sala na maombi Mungu alizijibu, huyo atakuwa na sitaki kufuata yale maneno yako, maana yake ni kiongozi mkubwa. Atakuwa na tatizo la roho na mwili nafikiri. Ulikuwa unasema. Sasa mimi sitaki kusema, sitaki kuhukumu, lakini nataka kusema mimi katika muujiza mmojawapo naamini Mungu alitutendea ni kutupa uongozi huu kwa maombi na sala za makanisa. Kwa tuendelee kuomba, Mungu anatuona, Mungu atatujibu. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa mapendo. Niwashukuru sana baba mchungaji, nikushukuru sana. Na leo najisikia kubarikiwa sana kuwa hapa. Lakini naahidi siku zingine nitakuwa nakuja tu bila mialiko, msije mkanishangaa. Na mengine nitaongea na baba mchungaji. Hili jengo hili ni jengo la heshima. Na baba ananihadisia kila siku. Tutakaa, tutajadiliana kama kawaida yetu kwenye mijadala yetu. Tutaona jinsi gani maanake hii ni nyumba ya Bwana. Watu wanakuja hapa katika hali mbalimbali, na watu wanakuja hapa kutafuta amani ya nchi yetu, kutafuta amani ya dunia yetu, kutafuta amani yao wenyewe binafsi. Kwa kitu kingine ni kuona jinsi gani nyumba ya Bwana tunaimarisha zaidi. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana.